Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.
Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Siku nyingine tena tumekutana hapa kwenye Celebrity Angle kucheki moja mbili tatu ambazo zinakuwa zimetokea kwa mastaa ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo ninayo moja kali kutoka kwa mkali wa Bongo Flava, vile vile anafahamika kwa jina la Diamond Platnumz kutoka pale WCB Wasafi, moja kati ya record label ambazo zinakimbiza sana barani Afrika. Unajua kwa hivi sasa kitu ambacho kinaongelewa kwa hivi sasa ni namna ambavyo Diamond Platnumz ameteka mitandao ya kijamii Tanzania na digital platforms nyingine mara baada ya kuwa ameachia video ya ngoma yake inayokwenda kwa jina la Yatapita. Yatapita ni ngoma ambayo ebana hivi sasa ndo story ya town. Yatapita ni ngoma ambayo Diamond Platnumz kupitia video yake amethibitisha kwamba bado jamaa ni creative, yani bado kichwa chake na timu yake nzima ubunifu kwao ni swala namba moja na wanalipa kipaumbele sana. Video ya ngoma ya Diamond Platnumz Yatapita imeugusa hisia za shabiki wengi na wadau tofauti tofauti wa sanaa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, kuanzia namna ambavyo amevaa uhusika kwenye ngoma yenyewe, lakini pia watu ambao wamehusika ndani ya video kuanzia video vixen na watu wengine. Bana, Diamond Platnumz hivi sasa amethibitisha kwamba bado ni mwamba. Kama kawaida yake, mwaka 2023 ameshatuma salamu kwa wasanii wenzake kwamba huu hapa ni mwaka ambao atahakikisha anazidi kuweka historia Tanzania na nje ya mipaka vile vile, na ikiwezekana ataimba mpaka Kichina. Sasa binafsi bana, nimetizama ngoma na video kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kuna vitu ambavyo nimevigundua binafsi. Unajua namna ambavyo Diamond Platnumz amecheza kwenye ile video ni kwamba ameonesha kwamba yani jina la wimbo lina sadifu yaliyomo. Yatapita ni ngoma ambayo anazungumzia kuhusiana na changamoto tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinakutana au watu wanakuwa wanakutana nazo katika swala zima la mahusiano ya kimapenzi, namna ambavyo changamoto zinakuwa nyingi, lakini yeye binafsi anamwambia mshikaji wake au mpenzi wake kwamba yote yatapita na hakuna haja ya kukata tamaa. Sasa kwenye video pia unaona namna gani ambavyo inaonesha namna gani ambavyo Diamond Platnumz anapambana, muda mwingine anapola mradi tu mpenzi wake aweze kunufaika au aweze kufaidika, lakini bado anamvumilia kwa kila jambo. Jamaa hadi anapigwa risasi ase, lakini bado yupo radhi mpenzi wake afurahi. Lakini pia design kama video vixen kwenye video naye pia kaonesha mwamba kwamba swala zima la fedha inaonekana Diamond Platnumz anatoka kuchukua zake fedha mara baada ya kuwa amepiga kazi kinoma noma, lakini kufika pale kwa demu wake au kwa mpenzi wake akamweka sawa kwanza kabla ya kupokea pesa, alafu mambo mengine yakaendelea. Kwa kifupi ni kwamba anathibitisha kwamba fedha sio kipaumbele sana katika masuala mazima ya kimahusiano. Zaidi na zaidi ni kwamba nyakati ngumu hazidumu. Unajua zile. Lakini pia Diamond Platnumz ametisha sana kwenye upande wa lugha. Unajua hivi sasa lugha ambayo inakuwa inatisha sana duniani ni Kiswahili vile vile. Ipo kwenye lugha 10 bora duniani, yani kwenye orodha ya lugha kubwa. Naweza nikasema kwenye lugha kubwa Kiswahili kimo. Kwa pia Diamond Platnumz ametumia Kiswahili fasaha kabisa, lakini katika kuhakikisha kwamba ngoma yake inakwenda kimataifa ameweka lyrics, yani kwenye yale maneno anayokuwa anatamka amewekea tafsiri yake kwa chini. Kwa unaweza kusema ingekuwa ni kwenye gazeti tungeita captions, unajua zile. Kwa mtu hata kama anasikiliza ngoma au kama anatizama video anakuwa anasoma pale chini kitu gani ambacho Diamond Platnumz anakimaanisha. Kwa hata kama mtazamaji hajui kabisa Kiingereza, I mean kama mtazamaji hajui kabisa Kiswahili, ni rahisi kuelewa kitu ambacho Diamond Platnumz anakimaanisha. Kwenye digital platforms hivi sasa ndo ngoma ambayo inatikisa kuanzia YouTube, lakini pia maeneo mengine ambayo yanakuwa yanahusika na kuuza video pamoja na audio. Unaona bana.
Sasa moja kati ya watu ambao wameguswa sana na video ya Diamond Platnumz ni pamoja na Dully Vani. Huyu hapa ni comedian ambaye yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram amethibitisha wazi kabisa kwamba bila chuki amekubali kichupa cha Diamond Platnumz, na anakiri wazi kabisa kwamba wakati anatizama video hii hapa bana da hakuamini alichokiona na ikabidi tena arudie maradufu ili kuhakikisha kwamba anakuwa anaelewa video hiyo hapo. Ameandika kwamba wakati natazama video hii nilikuwa bado nina wenge la usingizi, ila sini ya kwanza tu ikanitoa machozi. Nikasema au kwa sababu nimetoka kuamka ikabidi ni pause kwanza alafu nijiweke sawa ndo nitizame, ila baada ya kuitizama tena ikanichapa tena. Da, Big Bro Diamond Platnumz umevaa uhalisia sana hum, sijui uanze na kuigiza pia. Binafsi anamuona Diamond pia upande huo kwamba inawezekana jamaa hata kemia kwenye masuala mazima ya filamu anaweza akatisha vile vile, kwa sababu ameonesha uhalisia. Huyo ni Dully Vani. Lakini pia Haji Manara huyu hapa ni moja kati ya watu ambao wanafahamika sana kwenye soka, Bugatti, naye pia amempongeza sana Diamond Platnumz. Nimeona pia director Ivan ameeleza kwamba bana, ile sio video tu, ile ni kama movie, namna ambavyo mtu unakuwa unatizama kuna emotion au kuna hisia unakuwa unazipata ambazo zinakufanya utamani kuendelea kuangalia zaidi na zaidi. Sasa mashabiki nao vile vile wamempongeza sana Diamond Platnumz kwa kile kitu ambacho amekifanya, kwamba ameonyesha creativity, ameonyesha ubunifu wa hali ya juu, na wasanii wengine inabidi waige kitu ambacho amekifanya. Sasa hebu jaribu kuiangalia, au kama iangalia basi drop comment yako hapo chini, namna gani ambavyo wewe au kitu gani ambacho umekiona kwenye ile video na kimekugusa sana kwenye masuala mazima ya mahusiano. Lakini pia mimi mwenyewe nikwambie kwamba mambo yote ambayo unakuwa unapitia kwa hivi sasa bwana, kama upo kwenye mahaba mazito, tambua wazi kabisa kwamba yatapita kama ambavyo mkubwa kutoka WCB anatuambia. So usisahau pia kubonyeza neno subscribe hapo chini ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Share post hapo iweze kufikia watu wengi zaidi ili mambo yawe fresh. Kubwa zaidi alama ya kengele, lakini pia usisahau kulike ili mambo yawe poa poa. Bana, yatapita bana.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.